City Council wa Nairobi, simkuje nikifika. Milioni 10 ni takataka kwangu, hata milioni 5 ni takataka. Naweza hata peana gari yangu.
Hii 10 million ni pesa ngapi? Hata 5 million takataka yote mimi ndawalipa.
Shamba mlipeleka kotini, sawa, imefungwa.
Na sijui mbona mazee Nairobi County Government inataka kukasirisha James Ng'ang'a. Na sisi watu wa Nairobi tunasikizanga James Ng'ang'a, county government kitukasirisha.
Sasa mimi sijakataa kulipa. Kama watu wa Illuminati ndio wamekataa kulipa, sijui watu wa Devil Worshipper, mimi sijakataa kulipa. Shamba mmefunga, iko kotini. Sasa mimi usiniambie nimekataa kulipa. Na kama nimekataa, come on Wednesday. How much is that? Hiyo ni viatu tu. Nonsense. Nilipewa na Sonko. Sonko alitupatia barua akasema ametupatia waiver. Kama watu wa City Council msikilize. Na nikija mkuje hapo tukutane na nyinyi. Sonko aliandika barua akanipatia waiver, makanisa yale yako hapo town ikapewa waiver. Ni sawa? I have the papers. Tangu mlipokuja hamjatupatia barua ya kucancel hiyo. Ni sawa? Hamjanipatia barua ya kucancel hiyo. Mind your own business. Bado mtakulana. Najua mnataka kuchukua chukua. Ndio ikifika 2027 kama hamtarudi mkakule. Zangu mkikula mtakulana wenyewe. Niandikie barua ucancel ile ya niandikie barua ucancel ile Sonko aliandika. Sonko was a governor. Akaandika na nikaletewa. Sijakosa kulipa. Wewe umeingia kiti yako hiyo 20 ngapi hiyo, andika useme revoke this is, lakini huwezi kunilipisha ya Sonko. You can't charge me ile Sonko alipeana because he's a governor. He's a governor. Wewe ni charge yako hii miaka 2, miaka 3. Juma Alhamisi ukuja hapo, ukitaka cash nitakupatia cash. You want in dollar, I'll give you in dollar. Lakini injili nitasimamia. Mimi nitasimamia. I will faith, I will stand on this gospel. Wait, niliwaambia mtakulana. Si ngoja uone. Ngoja uone. You don't know my word. Nilikwambia niliona bendera ya Kenya juu ya miti. Juu ya miti. Na manabii mwamke muombe. Tuombee nchi hii sasa. Kuna shida kubwa sana. Hiyo mnaona si kitu hapo. Kuna ingine imefichwa hapo. Hiyo ni unaona si imefichwa. Hapo kuna kitu kimefichwa chini ya maji. Lakini ole wako kama ungejua there is God in heaven, ungetubu.
County government wamekuwa wanasema that wanataka kuendea pesa kwa wale watu wote wenye wamekuwa wakidefault kulipa land rates. Unanipata? County government inasema ati only 20% ya watu wako na shamba Kanairo ndio wamekuwa wakilipanga hizo ma rates. So hii county government inataka kuendea 80% ya wale wenye hawajakuwa wakilipa. Coincidentally, Ng'ang'a ako kwa hiyo 80. Sasa wakamwandikia barua, Ng'ang'a usikia na kula moto, anasema kama kuna watu wamekataa kulipa pesa zenu ni wale watu wana worship mashetani. Tunakumbuka wasi wa Freemason mazee, hii wiki ilikuwa ni ngori. Ng'ang'a anasema that 10 million, 5 million pesa kidogo kama wanadai wakujie on Weno akitoka pande za vacation zake ama ndio shughuli zake pande za Mayolo, lakini hiyo si pesa ya kufanya mazee washinde wakisumbua mzee wetu. So sijui nyinyi mnachekiaje kama during time ya Sonko alikuwa ashasema church ziko katikati ya tao hazifai kukwanga zinalipanga hizo maland rates, mbona saizi ase wanataka kuja kuharass church? Juu unajua county government wanasema ati ni kusota wamesota. County government ni kusota wamesota, ama hata ni ile pesa kidogo yenye wako nayo hawawezi wakajipanga vizuri, sababu whatever the county government is doing inataka sisi watu wa Kanairo tuelewe ati wakishachukua zile pesa zote wanachukua saa kwa land rates, hapa Kanairo kila kitu kitakuwa poa. Kama ni mambo za matakataka tao hakuna, kama ni mambo za drainage tao zimeshakuwa sort. Hivyo si ndio county government wanamaanisha? Basi kama ni hivyo, Ng'ang'a amewaambia wapatane on Wednesday. Wakitaka cash wachukue pesa yao in cash, wakitaka madolari wapatiwe madolari, wakitaka kuayariwa hiyo maganji wapatiane account number wawekewe. Haya, kwani basi wakitaka hata kupatiwa gari ya Pastor Ng'ang'a si wachukue basi waende wafanye kazi. So I think Kanairo wako na mashughuli mingi zenye unaweza kaa hivi dhani wanafanya kazi. Hiyo sasa ni county government, lakini in real sense ni kuzunguka tu. Si unajua ile story ya ku appear busy while in real sense hakuna kitu unafanya. Hii pesa kama ilikuwa imewaiviwa na county government ilikuwa inafanya kazi na pesa ikiwa imewaiviwa, ai Basi pesa ilikuwa kwani imeenda wapi? Sijui kama unacheki. But aidhuru, acha tuone hii ni mambo yenye iko kwa koti juu tujui itaishaje. Juu Ng'ang'a mazee anasema ile pesa county government wanamhanda juu yake ni pesa yake ya kubuy kiatu.